E bwana, mambo vipi mtazamaji wangu wa nguvu kabisa, karibu sana katika channel yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa bwana ni sehemu pekee ambayo utaweza kupata vile vitu ambavyo haujawahi kuvipata sehemu yoyote ile. So unachotakiwa kujifanya au unachotakiwa kufanya ni kitu kimoja tu, ni kusubscribe, lakini pia kutani on notification yako, lakini usisahau kumwambia mwenzako kwamba bwana Dar Live uko hewani. So ni muda wako huu hapa wa kuwa karibu, kwa sababu tukianza kuwasha huwa tunawasha kuanzia mida hii hapa mpaka pale usiku. E bana, kuna mtu asiyejua kwamba TanashaDonnaOketch ameweza kumake headline nyingi sana kutokana na ile ngoma ambayo iliweza kutoka ya Masauti zidi yake ambayo aliweza kushirikishwa, ambayo ngoma yenyewe ilikuwa inaitwa Liar, ambapo ole ndani ameweza kuongea vitu vingi sana vya msingi na ngoma imeonekana kuwa konki konki fire sana, konki master, ambapo imeweza kutengeneza headline kama zote na mpaka sasa hivi ina viewer zaidi ya 230 plus huko, ambapo TanashaDonna mpaka sasa hivi video hiyo hapo inazidi kufanya vitu vikubwa sana, inazidi kufanya vitu good, vitu bomba kabisa. Asikwambie mtu bwana, ngoma hii hapa lazima iwe hivyo, kwa sababu ni ngoma ambayo imetengenezwa kinoma noma, imeweza kutengenezwa vizuri. Lakini bwana, baada ya TanashaDonna kuachia ngoma hiyo hapo, mtu mzima Diamond Platnumz Simba alishindwa kuvumilia na kuona kabisa aweze kuweka comment yake pale chini, ambapo aliweza kusema kwamba e bana, I love the song, afa akaweza kuandika TanashaDonna we missed you. Aliweza kusema kwamba bana, kwamba amependa nyimbo ile pale, na akaweza kusema kwamba amemisi sana TanashaDonna, na kitu ambacho kwa kweli kimeweza kuzua gumzo sana. Lakini kitu ambacho kilishangaza watu wengi ni kwamba mtu mzima Diamond Platnumz baada ya kuona kama vile TanashaDonnaOketch ameweza kumute text ile pale, aliamua kudelete text ile pale na kuweza kumute juu. Watu wengi wakiongea mambo mengi sana kutokana kwamba ni kwa nini mtu mzima Diamond Platnumz aliweza kumute, waliweza kudelete text ile pale, kitu ambacho kimezua gumzo sana na watu wengi wakisema kwamba ni aibu tu ambayo mtu mzima Diamond Platnumz aliweza kuiona na ndio maana akaamua aondoe text ile pale, kwa sababu tunajua siku zote mtu mzima Diamond Platnumz ni mtu mkubwa, ni mtu mwenye vyeo vyake, ni mtu mwenye ambaye ni mkubwa sana East Africa, lakini Afrika kwa nzima. Kwa hiyo akaona bana, hii itakuwa msala, kwa sababu anaona kama baby mama wake TanashaDonnaOketch kama vile amemute, akasema yasije akawa mengi bule, wacha ni delete comment ile pale. Basi comment ile pale bana akaweza kuidelete, ambapo wambea wengi wameweza kucheka kinoma noma baada ya kuona kumbe TanashaDonna ni jeuli kiasi hicho hapo. TanashaDonna kumbe naye anaweza kumsalandia mtu, kwa sababu tuliona TanashaDonna alikuwa anajishobokesha sometimes kwa mtu mzima Diamond Platnumz, kutaka tu kila kitu kiwe sawa, kwa sababu alishaimba katika nyimbo yake ile pale ya Sawa, na kusema kwamba yeye kila kitu ambacho kwake kimehappen ama ambacho kimetokea kwake yeye kwake ni sawa, lakini kukaja issue fulani ambazo watu wakaanza kuleta maneno mingi mingi sana, hivyo TanashaDonna akaona e bana, isiwe kesi, isiwe jalamba, isiwe kujaziana maneno, isiwe kujaziana nzi, wacha mimi ni move on na mambo yangu mengine. Hivyo TanashaDonna akaachana na mambo ya mtu mzima Diamond Platnumz na kufocus kwenye vitu vyake vya msingi kabisa, kitu ambacho hicho hapo kimeweza kuleta vitu vingi sana na kimeweza kuleta effect nyingi sana, kwa sababu watu wengi wamekuwa hawamwamini TanashaDonnaOketch na wakumuona kama vile ni mzugaji tu, ni mjaji kuongeaongea sana bila kufanya vitu vyovyote. Lakini at the end of the day tumemwona TanashaDonnaOketch amekuwa strong person, amekuwa strong girl na kuweza kufanya vitu vingi ambavyo watu wengi wameshindwa kuvifanya. E bwana, TanashaDonna ni mtu fulani hivi hapa ambaye ni amazing sana, mtu fulani ambaye yuko fire sana, ni mtu fulani ambaye kusema za ukweli kama wewe utashindwa kumsifia ni wewe, lakini uweze kutambua tu kwamba TanashaDonnaOketch achana naye, na kama una mpango wa kuweza kufuatilia nyendo zako, basi wewe Peke yako tutaweza kupotea, kwa sababu Tanasha Donna Oketch ni msichana ambaye anajielewa na ni msichana ambaye yeye yupo kwa sababu ya kufanya vitu vyake na hayupo kwa ajili ya kuweza kuzozana na watu ambao hawajielewi. Hivyo wewe ukija na focus zako za negativity, basi Tanasha Donna yeye ataweza kukutuliza kama vile Messi alivyotuliziwa mpira juzi kati tu hapa na Bayern Munich, basi na Tanasha Donna ndivyo ambavyo atakavyokufanya, kwa sababu Tanasha Donna tunamuona kabisa ni young girl lakini ni matured well kwenye brain yake, kwa sababu tunajua balaa lake analofanyaga akiamuaga kuanzishaga kitu. Tanasha Donna Oketch amekuwa akipendwa sana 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 kutokana tu na lifestyle yake, kutokana na mambo yake. Kwa hiyo amekuwa akifanya vitu vikubwa. Bana, sikwambie mtu kama hujaangalia ngoma ya Tanasha Donna Oketch na Masauti, official Masauti, basi hebu kaiangalia alafu uje useme Dar Live. Bwana, kitu ulichokisema haujadanganya, haujaongopa, ni kitu cha kweli kabisa, kwa sababu Tanasha Donna Oketch ni mtu ambaye kwa kweli watu wengi wamekuwa wakisema vitu vingi sana. Tanasha Donna atapotea, Tanasha Donna hivi, Tanasha Donna amekuwa akituahidi mambo mengi sana, lakini at the end of the day hatekelezi. Lakini sasa jana ameweza kuwakomesha watu midomo na kutoa bonge la ngoma, ambapo kitu hicho hapo kimekuwa kizuri sana. Watu wengi hawajaamini kama kweli kinaweza kuhappen, lakini ndio hivyo kimehappen, na Tanasha Donna anaonekana kuwa well, anaonekana kuwa vizuri, ameimba utamu sana, ameimba vizuri, kitu ambacho watu wengi hawajakiamini kama kweli Tanasha Donna anaweza kucome back hivi. Bana, sawa, tuliona kama vile amebahatisha, watu wengi wakaongea sawa bana, kama vile amebahatisha, sawa kama vile ni maisha yake, hebu ngoja tuone. Imekuja Liar sasa. Liar unasema pia kabahatisha Tanasha Donna Oketch. Tanasha Donna ni moto wa kuotea mbali, mtazamaji wangu. Unaambiwa kama maji hautakunywa basi utakwenda kuyaoga, na kama hautayaoga basi utakwenda kufulia, na kama hautafulia basi utatumia hata choni kwenda kujiflash wakati unaenda kufanya mambo yako. Bana, Tanasha Donna anazidi kuwakimbiza kinoma noma, anazidi kuwakata shombo wale ambao wana mishombo yao, kwa sababu Tanasha Donna amekuwa akionekana ni mwanamke tofauti sana kutokana na vitu ambavyo anavyofanya. Ngoma ndio ile pale ya Masauti na Tanasha Donna Oketch ambayo inamweka anaweza kutrend kinoma noma. Ni ngoma ambayo ni kubwa, ambayo wewe ipuuze uipuuzavyo, lakini ni ngoma ambayo ni kubwa kinoma noma, kitu ambacho watu wengi wameshindwa kulizuia hilo na kuongea hisia zao zote. Mambo ni mengi kusema za ukweli, muda ni mchache kutokana na kwamba siku zote tunafahamu kabisa watu wote wapo kwa ajili ya kufanya vitu ambavyo vilivyo bora, na Tanasha Donna Oketch anaonekana kufanya vitu vilivyo bora zaidi, kitu ambacho kusema za ukweli watu wanapenda na watu wanazingatia sana uwepo wa Tanasha Donna Oketch. Kusema za ukweli bana, watu wengi wamekuwa wakimsifu sana sana sana, kutokana na kwamba hakuna mtu ambaye hampendi mtu ambaye anafanya kitu kizuri. Hivyo Tanasha Donna amekuwa akipendwa kwa sababu ya ule uzuri wa vitu ambavyo yeye anavifanya. Hivyo basi ni kitu bora, ni kitu kizuri sana ambacho kila mmoja anakipenda kiwe. Bwana mtazamaji wangu, unaweza kutoa maoni yako kutokana na situation hii hapa ambayo imetokea kwa mtu mzima Diamond Platnumz, kwa Tanasha Donna Oketch. Unaweza comment hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweka notification yako ili